Ametenda katika mzunguko mzima tangu masaa tunaingia ndani ya ukumbi. Shetani alitaka kufanya yake lakini akashindwa. Nini? Mungu ndiye anatenda. Niwaambie sisi ma MC huwa tunaona mambo mengi katika makapu. Ukiona mwanamke umefanya kapu umefanikiwa, kesho yake peleka sadaka kwa Mungu. Sio wote wanaokutakia mema. Kuna mwingine analala usiku giza, yupo anachoma moto, vitu viharibike, aibike, lakini Mungu anatenda. Lakini ameshindwa kwa nguvu zake mwenyewe. Wakina mama tujifunze hili na tuwe tunaweka maombi sana unapoingia katika mchakato wa makapu. Wakina mama tunapata vikwazo vingi sana, lakini sio wengine katika dunia hii. Mungu anafanya nini? Mrudie, Mungu anafanya nini? Sio kwamba amemtendea mama mwenye kapu na wewe ulipokaa umetendewa na Mungu kufika masaa haya. Unajua mimi ninapokuwa ninaongea wanasema MC ninamuongelea mama Mzachema. Hebu na wewe jitazame ulipokaa, kwa nini Mungu amekutendea makuu? Wewe Mungu umempa nini? Yawezekana tangu asubuhi hata hujanyanyua mkono kusema asante Mungu kwa kuniweka katika. Ametenda, Mungu ametenda, kwa ma MC ametenda, ametenda. Niwaambie wakina mama kuna kitu kizuri kama raha. Ulishaonja manunguniko na masikitiko? Ulishaonja? Usiku wa giza unajifunika blanketi mpaka unasikia kama vile kuna panzi wanakuuma. Ulishaona? Lakini siku ya raha unaisikiaje? Yule mwana mama nyonyo. Saa nyingine mwe mnabadilisha hata miondoko kwa raha yako mwenyewe, unabadilisha tu. Atakaye kufa afe, hiyo ni raha yako mwenyewe. Amen. Lazima niwaambie wamama, tusiwe tunaingia kwenye makapu bali kucheza tu, tutoke na neno ambalo unaenda kujifunza.
Hii imeenda.
Mwingine ameingia kwenye kapu amekuja na mawazo, wakipiga mziki hata usikii. Yeye yupo anawaza mambo ya familia, nafikiria naenda wapi kwenye moto. Ulipokaa wewe sema Mungu nitendee maajabu, hata kule giza niliyoiacha nikute ni peupe. Yaani mimi MC mtazidi kunipigia magoti kila siku. Tembea na Mungu ananinemesha. MC natambuka narudi kwa mama haraka. Lakini haya yote nimeyatoa kwa mama Mjuni, nikiamini Mungu anatenda. Na wimbo kama unavyosema, haya yote siyajui, lakini Mungu ndiye ame. Na tangia leo usijitwishe mwanadamu kwamba ndiye amekufanyia maovu. Wewe kila mmoja mwambie Mungu anaweza. Utakapokutana na mtu hata kama ni adui wako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu anaweza. Amina. Wacha. Amina. Mungu anaweza. Amina. Asante sana dada. Kila mmoja anakuwa na uchungu wake ndani ya nafsi. Basi mama Mzachema, mtanisamee, kuna wakati mwingine Mungu ananiingia ndani ya kichwa ni. Mnanielewa? Alafu utoke hapo uende kumuongea MC, Mungu atakuona na atakuunguza.